Bismillahi rahmani rahim. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, nitumie muda huu kuwasalimia katika maamkizi yaliyokuwa mema kabisa, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu insha Allah watu wote ambao mnafuatilia kipindi hiki ambacho mmekaa kwa muda sana mkisubiria kwamba mko katika afya njema na mnaendelea vizuri na shughuli zenu kama kawaida. Tutumie fursa hii kuendelea na kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na leo tutakuwepo katika sehemu ya 59. Leo tutaendelea katika episodi ya sehemu ya 59, lakini kabla hatujaendelea tutumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kila ambaye ana tatizo lake, aidha kuna mtu ni mgonjwa au kuna mtu amefiliwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi marehemu wetu katika makaburi yao na awahesabu katika hesabu iliyokuwa nyepesi. Lakini wale ambao kwamba wana wagonjwa mahospitalini, basi Mwenyezi Mungu awape afya na afya ili waweze wagonjwa wale kurudi katika hali zao za kawaida na inshallah wajumuike katika majukumu yao ya kawaida. Ama wale ambao kwamba watakuwa wamegombana, wamekhtalifiana, wana tatizo lolote katika maisha yao, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi kwa rehema zake, kila mmoja arikava akae vizuri. Tunatamani kuona kila mtu anakuwa katika hali nzuri, japokuwa maradhi na mitihani kama hiyo inatoka kwake wakati mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe insha Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Wale watu waliokuwa safarini, Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika safari zao, awaondolee ile misukosuko ya safari. Wale watu ambao wapo katika vitanda sasa hivi hospitalini, wako ambao wanasubiri kujifungua hivi sasa, wako ambao katika hali yoyote waliokuwa nayo, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatazama kwa jicho la hurma na atawatolea matatizo na mitihani mlionayo. Tunaendelea na kisa chetu leo, tupo katika sehemu ya 59. Lakini pia niwakumbushe wale ambao kwamba bado hawaja subscribe katika channel hii, tumia muda wako kuweza kusubscribe kwa sababu hapa kuna mambo mazuri ambayo hutojutia kwenye maisha yako na pengine yatakuwa ni sababu ya kukuongezea na kukufundisha kitu katika dunia yako na akhera yako. Kwa hivyo ambaye bado hujasubscribe, nitumie muda huu kukuomba kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata visa hivi na vingine vingi. Ambaye wewe tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Dua Center Online TV, nikwambie asante kwa kufanya hivyo, kwa sababu hutojutia na utajifunza mambo mengi sana. Wakazi wa Kenya, bado nipo katika mji wenu, bado nipo Kenya, Mombasa. Napatikana katika maeneo ya Tononoka, maeneo ya Dodoma Hoteli hapa. Watu wanaotaka kuwasiliana na sisi kwa walioko Kenya, tunazo namba mbili. Iko namba ya Safaricom ambao utapiga 0769 20 28 34. Kwa watu wa Kenya piga simu namba 0769 20 28 34, 0769 20 28 34. Wenyewe mnapenda kutumia hivyo wa Kenya, 0769 20 28 34, au waweza kupiga 0756 70 38 70, 0756 70 38 70, 0756 70 38 70. Waweza kupiga hizo ukatupata moja kwa moja tukaongea bila ya kuweka kodi namba ya popote, kwa sababu tupo katika nchi yenu. Kwa hivyo tutafutane, tuna siku chache sana zimebaki, baadaye tunataka tuelekee katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo pengine hapa tumekaa siku nyingi, Jumatano tunaweza tukawa tunaondoka kuelekea Nairobi. Kwa hivyo mkazi wa Mombasa, jitahidi kutumia fursa hii, tuonane, tubadilishane mawazo. Wale watu wanaohitaji zile dawa basi zinapatikana vile vile. Lakini kama kawaida, siku ya Jumapili kesho, kituoni kwetu pale Kipati Mbagala, kutakuwa na dua maalum kabisa ambayo kuwaombea watoto wetu waliokuwa wamefunga wanataka kufanya mitihani ya form 4, Mungu awafanyie wepesi, na kutakuwa na dawa ya bure kabisa itatolewa pale kituoni, utaipata kituo na huduma zinaendelea. Lakini kwa wakazi wa Kenya, kesho Jumapili inshallah taala tutatengeneza kombe na dawa maalum kwa ajili ya watoto wenu na wao wanaofungua maskuli. Kwa hivyo tutakupeni bure kabisa, ni wewe kutuona, kupiga simu, kuweka oda yako, tutakupeni bure. Wewe njoo tu na chupa yako tupu, tutakutilia dawa hiyo bure kabisa, ukawape watoto wako wanaokwenda maskuli ili Mungu akawafanyie wepesi. Ni kesho Jumapili inshallah taala. Kwa sasa na tuangalie kisa chetu kinasemaje, sehemu ya 59.
Naam, kabla ya kuangalia rasmi sehemu ya 59, tujikumbushe kidogo kule tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Ozi yumo ndani gerezani, akaomba ongee na mmoja kati ya walinzi wa pale gerezani, akampa barua aipeleke kwa kina Nahir, na hiyo barua ilikuwa inasomeka hivi: Kwako Nahir, malkia mwema na ndugu yangu mpenzi, ni mimi mdogo wako Ozi, nipo kwenye mitihani, hivi karibuni nitauliwa, lakini ninachokwambia kuwa mimi niko na siri kubwa kuhusiana na Yusuf, huyo uliye naye na yule aliyepotea. Kuna hatari inakuja kwenye himaya yako. Kama utaweza kunitoa hapa, basi na mimi nitakukomboa kwa balaa hili, ila kama nikifa hapa, basi ujue na wewe utaadhirika na utapata tabu sana. Na kushauri, maamuzi yoyote utakayotoa jihusishe mwenyewe, usimhusishe yoyote. Maamuzi ni yako. Wako Ozi. Maneno yale yalimchanganya sana Nahir. Alichanganyikiwa kwa barua hii. Alijiuliza, nifanye nini? Nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Nahir alifikiria mengi sana juu ya barua ile, lakini alihisi kweli Ozi anajua mambo mengi, lakini kilichomtia shaka kuwa asimsumbue, ameambiwa asimuhusishe yoyote juu ya maamuzi yake ya kumnusuru Ozi. Na kiukweli kwa upande wa kina Kindiasi walikuwa wanamsikiliza zaidi Nahir, maana yeye ndiyo mwathirika mkubwa wa Ozi, lakini pia yeye anamjua zaidi. Kwa hiyo henda neno lake lingekuwa na nguvu kubwa sana. Hivyo naye kwa kipindi kile, ukizingatia Yusufu ameitisha kikao cha maofisa wote, hivyo Nahir alitamani kujua mengi kuhusiana na kikao kilichoitishwa na Yusuf ili ajipange kabla ya siku hiyo, na aliamini henda Ozi akatoa msaada kwa hilo. Hapo akafanya maamuzi. Nahir aliamua kuingia kwenye kasri lake na kuandika barua kwa Kindiasi kuwa anataka kuonana na Ozi. Barua ilipokelewa na hatimaye Nahir aliruhusiwa akaenda kumwona Ozi. Alikwenda mpaka gerezani na kupata fursa ya kuongea na Ozi. Nahir alisema, Ozi, nimepata barua yako, niambie unajua nini kuhusu Yusuf? Ozi akamwambia, mbona hujafuata masharti? Nahiri akamwambia, unamaanisha nini? Ozi akasema, kama nilivyokueleza kwenye barua. Nahiri akamwambia, umeeleza nini kwenye barua? Ozi akasema, ni wewe kuhakikisha unanitoa hapa, ndio nitakupa ukweli, ila kama hutakuwa tayari nitakuachia janga likufike, na hapo utaathirika sana. Na hutoathirika wewe tu, bali ujue hata mzee wako mzee Kais atauawa kinyama mbele ya macho yako. Nahiri akamwambia Ozi, nitafanya mipango nikutoe hapa, ila ole wako usiponifanyia ulivyoniahidi. Ozi akamwambia, wewe tu nitoe, halafu utaona. Nahiri akamwambia, ngoja niende kwa Abdul Aswad niongee naye, kisha nitakufahamisha, ila kwa sasa inabidi uwe mpole, usitangaze chochote. Ozi akamwambia, sawa, nimekuelewa, ila na wewe kumbuka, usimuhusishe yoyote katika mpango huu. Nahiri alitoka na kwenda kumtafuta Abdul Aswad ili aongee naye. Wakati Nahiri anaelekea kwa Abdul Aswad, Artham alimuona akashangaa sana kwa ujio wake pale. Artham alishangaa kumwona Nahiri yuko pale, hivyo aliamua kumfuata nyuma. Akamuona amefika kwenye mlango wa ofisi ya Abdul Aswad huku akiwa anaomba ruksa ya kuingia ndani. Artham alimfuata taratibu. Alipofika pale, alivaa maumbile ya mmoja kati ya majini walioko pale ambao ni walinzi, akawa anasikiliza mazungumzo yao. Akagundua kuwa Nahir anafanya mpango wa kumtoa Ozi. Abdul Aswad akasema, Ozi hawezi kutoka mpaka upelelezi ukamilike na hukumu itolewe, aidha auawe au afungwe maisha au aachiwe huru. Kwa sasa hatutoweza kumtoa. Nahiri alitamka wazi kwa Abdul Aswad kuwa yeye na himaya yake pamoja na washirika wake wamemsamehe Ozi, hivyo wanaomba aachiwe. Abdul Aswad akasema, kwangu hilo sio tatizo, ila pia siwezi kuamua peke yangu, kwa subiri niwashirikishe na wenzangu, kisha tutajadiliana na tutakupa majibu. Nahiri alionekana kusisitiza sana jambo hilo. Aliondoka huku akiomba jambo lake lipewe umuhimu wa haraka. Baada ya kutoka tu, Artham alijiuliza kuwa hivi ni kweli Nahiri amekusudia Ozi atoke gerezani?
Au kuna nini kinaendelea? Na je, yule ni Nahiri kweli? Maswali yale yalimuumiza kichwa sana. Artham akasema kitaeleweka tu, ngoja tuone. Hebu tuachane na huku kidogo, tuangalie na upande wa kina Rashid. Kama tulivyoona kuwa Rashid aliota ndoto yupo ujinini na amepata pesa kama milioni 1 hivi, na amesisitizwa kuwa asimwambie yoyote habari aliyoiona. Wakati huo huo alikuwa ana ahadi akutane na ABALQAASIM ili amfanyie dua yale mauzauza yamtoke. Lakini akiwa anaitafakari ile ndoto akaona simu yake inaita. Aliyempigia alikuwa ni Shekhe ABALQAASIM. Rashid alipopokea na mazungumzo yalikuwa hivi sasa, na tuendelee. Rashid alipokea, mazungumzo yalikuwa hivi. Rashid: asalamu alaikum Sheikh ABALQAASIM. ABALQAASIM akajibu, wa alaikum salam, kwema akhwi. Rashid akasema, kwema shekhe wangu, halafu nilikuwa nataka nikupigie sasa hivi, bahati njema nayo unapiga. ABALQAASIM akasema, haya nakusikiliza. Rashid akasema, ni kwamba nimepata udhuru kidogo. Kwanza nimeamka sijisikii vizuri. Pili, nina wageni muhimu sana na wangojea, wapo njiani. Kwa hali hiyo sijui kama nitaweza kuja huko leo. ABALQAASIM akamwambia, basi ukipata nafasi usiache kuonana na mimi. Rashidi akasema, sawa, hakuna tatizo. ABALQAASIM alitia nia ya kwenda kwa Adali. Alipofika pale, wakati wanaongea mawili matatu, Adali akamuuliza kuhusu Rashid kama wameonana. ABALQAASIM akamwambia kilichojiri. Adali akacheka, kisha akasema, hana mgeni yoyote, kifupi achana naye, tusubiri matokeo. ABALQAASIM akamwambia Adali kuwa pia niko na rafiki yangu mmoja anataka kuoa, amenifuata na kunipa malalamiko yake. Anasema kwamba huyo binti anayetaka kumuoa huwa anakataa kila mchumba anayekuja, na si kwamba anakataa yeye, bali hupandisha mashaitani. Akishapandisha mashaitani yake, hayo mashaitani yanamzuia asimkubali mchumba yoyote yule, na anakuwa mkali. Tena mara nyingine hupandisha mbele ya wakwe zake watarajiwa. Yule shetani husema atakayejaribu kumuoa atamuua. Hali hiyo imepelekea wanaume wengi kuogopa kuoa. Sasa huyo rafiki yangu amenifuata na kuniomba nimsaidie kama itawezekana. Lengo lake anataka amuoe, na anasema anampenda sana. Hata wazazi wa huyo binti nao wamechoshwa na tabia ya huyo shetani anayemsumbua binti yule. Hivyo wao wanahitaji msaada na huyo rafiki yangu pia anahitaji msaada. Nikaona nije kukushirikisha kwa hili, tujue namna ya kumsaidia binti huyo. Adali akasema, sawa, waambie waje wazazi na binti huyo, maana matatizo hayo ni mengi sana kwenye dunia yenu, na inawezekana kabisa kuwa kuna jini anayeyafanya hayo. Ziko sababu nyingi zinazopelekea mabinti wengi kutokuolewa, na akiolewa anaachika sana. Lakini pia yako mambo ambayo msichana ambaye hajaolewa akiyafanya hayo, Mungu atamfanya aolewe haraka sana. Nitakuelekeza siku ikifika. Na mimi nikwambie mpenzi mfuatiliaji, ni kwamba kuna clip maalum tutaitoa hapa, usio na wasiwasi. Tutaelezea tu ni mambo gani akiyafanya binti ambaye hajaolewa au wachumba wanakuja wanarudi ataolewa kwa haraka. Ni mambo gani tutaeleza hapa hapa katika chaneli yetu. Tutatoa clip maalum njia za kufanya ili binti aweze kuolewa kwa haraka sana. Kwa hivyo usitoke, tutakuelezea hapa hapa. Bwana Adali akasema kwamba nitakuelekeza mambo hayo ili na wewe ukawasaidie binadamu wengine. ABALQAASIM akasema nitashukuru sana endapo utanipa darsa kama hilo. Kisha Adali akamwambia ABALQAASIM kuwa mimi na mama yako hapa, Mama Ainama, tumeamua tuingie kwenye maombi maalum ya kumwomba Allah kuhusu Shukairia. Hivyo tumeamua kufunga siku 7 mfululizo. Katika siku hizo tutakazofunga tutajiepusha na kula nyama pamoja na chakula chenye roho. Hiyo inaweza kuwa suluhisho pekee la kumwomba Allah akatuonyesha ukweli kuhusu Shukairia. ABALQAASIM akasema, kwa nini iwe ni marufuku kula nyama kwa kipindi hicho? Adal akamwambia, hii ni dua nzuri sana kwa kujipendekeza kwa Allah, maana hawa viumbe wenye roho mara nyingine huwa wapo kwenye dua au nyiradi fulani za kuongea na Mungu wao. Sasa wewe ndio umemkamata muda ule na kumchinja. Mara nyingine kuna maneno magumu humwambia Allah, hivyo huzuru Yale maneno yao. Sasa ndani ya siku hizi tukijiepusha kula vyenye roho, tutasalimika na dua zao, na hasa Allah akatuonea huruma na kutupa njia sahihi ya kufanya. AbalQasim akasema, je, na mimi naweza kufunga pamoja nanyi? Adala akamwambia, bila shaka, lakini katika futari yako jiepushe na vitu vyenye roho, utaona atakayojiri, na kipindi hicho tumia kumwomba Allah utakacho, utapata faida kubwa sana. Sio unafunga kwa ajili ya kutusapoti sisi, lakini funga hata wewe kama una mambo yako na matatizo yako na shida zako, fanya hivyo, kisha mwambie Allah, Allah atakuonyesha ayanan. Adal anamwambia AbalQasim, Allah atakuonyesha wazi wazi kwa yale ambayo unahitaji kwa kipindi hicho. AbalQasim akasema, nimekuelewa. Tukirudi kwa upande wa Rashid, alikuja yule mzee Juma nyumbani kwa Rashid na kumwambia kuwa ameota ndoto kumuhusu. Rashid akamwambia, umeota ndoto gani mzee? Mzee akamwambia, nimeota mimi na wewe tumeenda pahala tukiwa mimi na wewe tu, ndipo wakapita vijana wawili wakiwa wamepakiana kwenye bodaboda, wakapata ajali mbele yetu. Wakati wanahangaika kujiokoa, wakatokea vijana wengine wakawa wanawapora vitu vyao kama simu na nguo na kadhalika, lakini kuna mkoba wao mmoja ukaja kuanguka karibu yako. Wewe ukauokota mkoba huo na ukauchungulia ndani. Ulipouchungulia ndani ukaona kuna hela na ni hela nyingi tu. Mimi na wewe ukasema, ukaona hela nyingi tu. Mimi nikakwambia warudishie wenyewe, wewe ukasema hapana, huu tutaondoka nao, hivyo kesho uje nyumbani tugawane. Sasa kila nikifikiria ile ndoto inaniambia hapa kuna ukweli ndani yake. Sasa nimekuja tugawane. Rashidi akacheka sana, akaambia, we mzee umechanganyikiwa. Kwa hiyo umeota ndoto huko, mimi nimeokota hela na we moja kwa moja umekuja unajua mimi nina hela kweli, yani ndoto hizi nyingine. Kwa hiyo sasa ungeota kwamba wewe pia ndio umeokota hela, ungeenda kuangalia mahali ulipozificha. Akasema mimi sina hela yoyote. Rashidi alipomaliza kumcheka yule mzee akamwambia, sikiliza nikwambie, hii ndoto si ya kawaida. Mimi nimekuja kuzidai hizo hela, si ndoto ya kawaida, nahitaji hizo hela. Rashidi akasema, ha, acha hizo bana mzee, mbona unanichekesha sana? Mzee Juma akamwambia, sio kweli, haiwezi kuwa ndoto ya kawaida hii. Mimi najijua bwana, ndoto zangu kuna kitu tu, yaani wewe una kitu unacho, ila umenificha, lakini sawa, nitajua mwisho wake. Mzee Juma aliondoka huku akiwa analalamika, yani kashikia bango kweli ile ndoto, kwamba akiamini ana haki yake kwa bwana Rashidi. Kwa hivyo akiwa anajua kuna kitu tu, akaondoka huku akiwa analalamika. Tukiangalia kwa upande wa kina Ozi, Artham alijiuliza sana kuhusu Nahir kuwepo pale na maamuzi anayotaka kuyafanya. Hivyo alimsubiri Nahir akiwa anatoka pale, alimfuata na kumuomba uzungumze. Nahir alimuuliza, wewe ni Artham? Akasema ndiyo. Artham akamuuliza, ehe, unafanya nini hapa Nahir? Nahir akamwambia, nimekuja kuwaona tu akina Kindias na kuwajuza kuhusu himaya yetu kinachoendelea. Artham akamwambia, Nahir, nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza na Abdul Aswad, ila nikwambie ndugu yangu, huyo unayetaka kumtetea ni nyoka mkali sana na habadiliki huyo, akitoka atakumaliza. Na kusihi achana na hizo habari. Kwa kuwa Artham alishasikia kila kitu, ikabidi Nahir amwambie ukweli wote. Artham akasema, Ozi ni muongo, hana hata moja ajualo kuhusu Yusuf, anatafuta namna ya kutoka tu, anajua kila mmoja amemchenjia, hivyo ni ngumu kupata uangalizi. Usimsikilize na kushauri, achana naye. Nahiri akamwambia, pamoja na hayo bali pia ningependa mwingine yoyote ajue kuhusu hili. Akamwambia, nisingependa mwingine yoyote ajue kuhusu hili mpaka pale nitakapomaliza uchunguzi wangu. Artham akamwambia, na we nakusihi usifanye lolote kuhusu hili hilo ulilopanga kulifanya mpaka hukumu ipite. Wakakubaliana. Artham alijiuliza, huyu Ozi anacheza mchezo gani? Artham alikwenda kule aliko Malilo, akampa taarifa ya kinachoendelea kuhusu Ozi. Malilo aliumia sana. Kumbuka ile dawa hakuwahi kupewa tena, na Kindiasi alipiga marufuku kuletwa dawa yoyote kwa Malilo, hivyo hawakuweza kumsaidia. Kwa hali hiyo, ile hali ya maradhi yake bado Malilo yuko nayo. Aliomba apewe fursa akamuone Ozi. Artham alimwambia, sio mimi nitoae ruhusa. Hivyo Malilo alienda hadi kwenye chumba cha akina Kindiasi, akaomba apewe ruhusa ya kumuona Ozi.
Alipewa. Alipokwenda kumuona Malilo alizungumza na Ozi akamwambia, kwa nini wamekufungia hapa mpenzi wangu? Ozi akamwambia, kama kawaida Nahir na Yusuf wanaendeleza vita yao, hivyo wameamua kuja kunishtaki huku ili niuawe. Wanashirikiana na yule Artham. Ozi aliongea huku analia. Malilo akamwambia, niambie nifanye nini ili nikutoe hapa? Ozi akamwambia, kuna mbinu nataka kukupa, ila niahidi kuwa utanisaidia. Malilo akasema, nitatumia gharama na hali yoyote ile, muhimu nikutoe hapa. Ozi akamwambia, sogea nikwambie. Alimwambia nini? Mpenzi mfuatiliaji, bakia hapo hapo, nitakuunganishia katika episode inayofuata ili uone kwamba Ozi alimwambia kitu gani Malilo, na je, Malilo mpango wa kumsaidia Ozi utafanikiwa au la, na Ozi ikiwa atatoka nini kitaendelea. Nitakuambia usitoke, lakini kabla sijaendelea nikuhusie wewe ambaye kwamba upo katika mji wa Kenya. Tumia namba hizi 0769 20 28 34, 0769 20 28 34. Hizo ni namba za Safaricom, lakini pia utapiga 0756 70 38 70, 0756 70 38 70. Ukipiga namba hizi utatupata moja kwa moja tukiwa tupo Kenya, Mombasa. Wale wanahitaji dawa zile za miti saba, Khaizarani, Annabati, ulikuwa mnaagizia tukiwa tuko Dar es Salaam, mnatumiwa kwenye mabasi, mara zimechelewa, mara tafurani ya kutuma hela. Sasa alhamdulillah tuko hapa Mombasa, tuko maeneo ya Tononoka Dodoma Hotel. Mnaweza mkaja hapa tukaonana na dawa zako kazichukua kwa gharama ile ile ya Dar es Salaam, lakini tu wakazi wa Kenya utatuongezea shilingi 200 tu juu hapo ya ziada, kwa sababu ya shughuli na itifaki nyingine nyingine. Unajua huku tupo kwenye gharama, unaona hata kupiga simu huku hatuwezi, kwa sababu kupiga simu Dar es Salaam Tanzania hatuwezi kwa sababu ya gharama kubwa ambazo kwamba tuko nazo, tunakaa hotel na mambo kama hayo. Kwa hivyo utakuja hapa hotelini tulipofikia, utakuja na pesa yako hiyo. Dawa zote tatu hizi itakuwa ni shilingi 3,000, lakini kama utachukua moja utachukua kwa shilingi 1,200, lakini ukichukua zote tatu utachukua kwa shilingi 3,000 ya Kenya mane. Kwa hivyo inshallah mnaweza mkakaribia tukaonana tukazungumza na kupanga mambo mbalimbali. Wadau wangu wa Dar es Salaam, msijali, Jumapili hii mambo yanaendelea kama kawaida. Kuna dua hapo maalum inafanyika kituoni na mutapewa dawa maalum na mtafanyiwa dua watoto wenu. Lakini wakazi wa Kenya, kesho ndio tutaifanya hiyo dua ya watoto, na sio dua ya pamoja, lakini tutakuandikieni kombe ambalo ukifika utachukua kombe kwa ajili ya mtoto wako. Utafika kesho utachukua kombe kwa ajili ya kwenda kumpa mtoto wako. Ni dawa maalum ya kumfanya mtoto awe na bongo nzuri na kufanya vizuri anapokuwa darasani. Kwa hivyo hili nimependa kulizungumza ili tuweze kufahamiana, lakini kwa sasa hebu tusonge mbele tuangalie kisa chetu nini kimeendelea. Kwanza tujikumbushe kwamba Artham alikwenda kule aliko Malilo, akampa taarifa ya kinachoendelea kuhusu Ozi. Malilo aliumia sana. Kumbuka ile dawa hakupewa tena. Kindiasi alipiga marufuku kuletwa dawa yoyote kwa Malilo, hivyo hawakuweza kumsaidia. Kwa hali hiyo basi hali ya maradhi ya Malilo yalikuwa pale pale. Malilo aliomba apewe fursa akamwone Ozi. Artham alimwambia sio mimi nitoe ruhusa hiyo. Malilo alienda hadi kwenye chumba cha akina Kindias akaomba apewe ruhusa ya kumuona Ozi. Alipewa. Alipokwenda kumuona Malilo alimuuliza Ozi, kwa nini wamekufungia hapa? Ozi akamwambia kama kawaida, Nahir na Yusuf wanaendeleza vita yao, hivyo wameamua kuja kunishtaki huku ili niuawe. Wanashirikiana na yule Artham. Ozi aliongea huku analia. Malilo akamwambia, niambie nifanye nini ili nikutoe hapa? Ozi akamwambia, kuna mbinu nataka kukupa, ila niahidi kuwa utanisaidia. Malilo akasema, nitatumia gharama na hali yoyote ile, muhimu nikutoe hapa. Ozi akamwambia, sogea nikwambie kitu. Kitu gani alimwambia? Sasa na tusonge mbele. Ozi alimnongoneza Malilo, lakini mpango aliyomwambia alimtuma aandike barua, na barua ile aitume kwa kina Zakuan na kuambia haraka waje waingilie kati jambo lile, lakini pia aandike barua kwa kina Kindiasi akiwashinikiza wamwachie huru mpenzi wake. Malilo alifanya hivyo, Aliandika barua kila alipoelekezwa. Kindiasi alipopata ujumbe wa Malilo, aliitisha kikao na kuwaonya majini wote na kuambia, sitaki kusikia habari ya kumwombea Ozi msamaha. Yoyote atakayejaribu kufanya hivyo nitamalizana na yeye. Niacheni mpaka upelelezi wangu ukamilike. Ujumbe ule Kindiasi aliutuma mpaka kwa kina Nahiri. Hivyo taarifa ile ilimfanya Nahiri kuwa mnyonge sana. Alikuwa anawaza nini kitatokea baada ya hapo. Ndipo siku ya kikao ilipofika, kama unakumbuka Yusuf aliitisha kikao. Sasa siku ya kikao ilipofika, Yusuf aliwaita majini wote akasema, kuanzia leo nataka kutangaza rasmi kuwa mimi ndiye mtawala pekee wa hapa kwenye himaya hizi. Nimeamua kushika madaraka haya rasmi baada ya kuona kuwa majini wengi tumepoteza umakini. Sasa nataka kurudisha amani na imani kwenye ulimwengu wa kijini. Sambamba na hili, natumia fursa hii kuvunja mkataba wa makubaliano ya kijeshi baina ya himaya yetu na shirika na washirika wetu wa kina Subiani. Nawapa shukurani kwa muda wote huo tulioshirikiana, lakini pia naamuru kuwa kuanzia sasa kila jini asiyehusika na himaya hii arudi kwenye himaya yake, akaendelee na majukumu yake. Tunataka tujiendeshe wenyewe, maana natambua athari za kuendelea kutumikiwa na majeshi mengine. Namaanisha akina Maimuna na akina Fatani, murudi kwenye himaya zenu. Hatuna vita tena, kila kitu kiko sawa. Hivyo tunataka kuimarisha majeshi yetu. Aidha, naamuru kuwa wazee wote wa kijini wanaoishi hapa mjini, kabla hawajajivua magamba yao, watafutiwe sehemu maalum ya kuishi, wasubiri muda wakufa, aidha wakufa au wakujivua gamba. Na mimi nimeeleweka. Maamuzi yale yalileta gumzo kubwa sana. Taarifa zilimfikia Ozi kule alipo. Ozi alimtumia barua Nahir na kumwambia kuwa huo ni mwanzo tu pekee, mtu pekee ambaye angeweza kukusaidia ni mimi tu. Nikifa ujue na kila kitu kimekufa kwako. Baadaye akamwambia, baada ya tangazo hilo lililotolewa, kitakachofuata ni tangazo la kuuawa wazee wote, na wazee wote wakiuawa, babako hatosalimika, atauawa. Hivyo Nahir umekwisha. Maneno ya Ozi yalizidi kumtia uchungu Nahir. Ndipo alipoamua kukaa chini na kufanya mazungumzo na Yusuf. Tuachane na huku, turudi kwa Bwana Ahdal. Akiwa anaendelea na somo yake, ndipo siku moja Bwana Ahdali Abalqasim alikuja kwa Sheikh Ahdali na kumwambia kuwa jana kuna ndoto nimeiota, naomba maana yake ndoto hiyo. Ahdali akamwambia, ni ndoto gani hiyo? Abalqasim akasema, nimeota nimeenda kwenye msitu mkubwa, kisha nikawa nayataja majina fulani hivi nikiwa nipo chini. Wakati nataja hayo majina, nikaona kuna jamaa amekuja mbele yangu, amevaa nguo za kijeshi, amechukua na ngao, kisha ana kila aina ya silaha, amesimama mbele yangu huku akiwa anawaka mwili mzima, lakini rangi yake ni nyekundu tu. Sijui ni yale mavazi aliyoyavaa ndo yalikuwa mekundu au ni mwili wake binafsi. Ahdali akamwambia, je, wayajua hayo majina? Akasema, nayakumbuka baadhi. Ahdali akamwambia, hebu nitajie. Abalqasim akaanza kuyataja, akasema, nimesikia nikisema majina haya: Kamarun, Utarid, Zuhura, Shams, Mirikh, Mushtara, Zohar. Kila nikitaja hayo majina, yule jamaa anatikisa kichwa. Baadaye yeye mwenyewe akanitajia jina lingine la nane, maana majina yako saba, kanitajia jina la nane, lakini sikuweza kulihifadhi, maana hilo jina linaonekana gumu sana. Ahdali akasema, subhanallah. Wakati wanaongea vile, Mama Ainama alitoka ndani kwa furaha na kusema, asante Mungu, hatimaye umemfichua kwetu kupitia huyu. Abalqasim akasema, mbona siwaelewi, mnamaanisha nini? Ahdali akamwambia, unayajua hayo majina yanamaanisha nini? Abalqasim akasema, hapana, sijui. Ahdali akamwambia, kwenye Qur'ani kuna aya Allah anasema, Allahu rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, kwamba Mola yeye ndiye mlezi wa viumbe vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya ardhi. Mola ndiyo mlezi ya viumbe vilivyoko ardhini na vilivyoko baina ya anasema Mola ndo mlezi wa viumbe vilivyoko ardhini na mbinguni na vilivyoko baina ya mbingu na ardhi. Yaani kuna mbingu, kuna ardhi, alafu kuna katikati Baina ya mbingu na ardhi. Sasa kuna viumbe katika hizo sehemu hizo zote viumbe hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndo mlezi wa viumbe hivyo. Akasema viumbe vilivyopo ardhini na katikati baina ya mbingu na ardhi, viumbe hivyo unavifahamu? Adal akamwambia, maana nina imani kabisa viumbe vilivyoko ardhini unavifahamu. AbalQasim akasema ndiyo, vilivyopo ardhini navifahamu, si ni sisi wanadamu, miti, wanyama, wadudu, majini na viumbe vingine. Adal akamuuliza, je, viumbe vilivyoko mbinguni unavijua? AbalQasim akasema ndiyo, kuna malaika, kuna kursi na mfano wa vitu hivyo. Adal akamwambia, je, viumbe vilivyoko baina ya mbingu na ardhi unavijua? Hapo AbalQasim alibaki mdomo wazi, akasema hapana. Aliposema sivijui, ila nahisi ni vile vilioko baharini. Adal akamwambia, bas baina ya mbingu na ardhi kuna viumbe pia. Hizi ardhi ziko saba na kila ardhi ina mtawala wake, na mbingu ziko saba na kila mbingu zina mtawala wake. Huku duniani kila nchi, kama vile unavyoona huku duniani kila nchi ina rais wake, basi na huko ardhini na baina mbingu na ardhi pia kuna viumbe wake, na hao viumbe walioko baina mbingu na ardhi pia wana mahitaji yao na wana uongozi wao. AbalQasim akamwambia, unaweza kunijulisha na viumbe gani waliomo baina mbingu na ardhi, na hiyo baina mbingu na ardhi ndio nini? Ahdali akamwambia, unaposikia baina ya mbingu na ardhi, ardhi ni hii tulioikanyaga sisi. Sasa huko chini kuna ardhi nyingine ambazo ziko saba, na hapa katikati baina ya mbingu na ardhi, hapa katikati baina hii ardhi yenyewe na mbingu, hapa kati kwenye mahewa hapa kuna matabaka mengine ambayo yako saba. Sasa matabaka hayo saba ndo yana watawala wake na yana viumbe wake. Sasa hayo majina uliotajiwa saba ni majina ya watawala wa matabaka ya juu huko mbinguni, ambao ndio kina Kamar, kina Shamsi, kina Mirikh, kina Zohari, kuna Zuhura, kuna Utarid, kuna Shamsi na hao wengineo. Anasema hao ndio watawala wa juu. Sasa huku chini pia ya ardhi kuna viumbe wengine ambao ni makhudami, na wao ni mfano wa majini, hawafanani na majini lakini ni mfano wa majini ambao ni watawala. Majina hayo saba ya huko juu na majina hayo saba ya chini, kama unayatumia vizuri kwa ajili ya majini washenzi wa korofi, unaweza ukafanya jambo kubwa na majini wakashika adabu zao. AbalQasim akamwambia, sawa, umenitajia majina ya hao viumbe saba ambao wanaishi baina ya ardhi huko juu. Huku chini ya ardhi nataka kujua majina ya hao viumbe wengine ni kina nani na wanafanya kazi gani. Adal akamwambia kwenye ardhi inajulikana wapo wanadamu. AbalQasim akasema kwenye ardhi inajulikana wapo wanadamu, lakini huko chini ndo unitajie ni viumbe gani waliopo. Adal akasema viumbe walioko chini ya ardhi ni wa aina saba. Wa kwanza anaitwa Nihtatir. Nihtatir. Ndugu zangu, majina haya ni magumu kidogo, lakini uyasikilize vizuri. Nihtatir. Akasema Nihtatir ni mmoja katika makhudami hatari, na kila mmoja nitakueleza sifa yake na kazi yake na jina lake, ukilitumia katika mazingira gani linaweza likatokea jambo gani. Unaweza ukamwita Nihtatir, Nihtatir katika hali fulani, na kuna uturi, yani kuna bukhuli fulani, ukiziwasha ukamtaja fulani na fulani, basi wanakuja na wanawatuma kwenda kufanya kazi yako. Hii ndio inaitwa jinsia, inaitwa kaifiyati istikhdami al-khudami. Hii ndio inaitwa namna ya kuwatumia makhudami. Kaifiyatul istikhdami al-khudami, namna ya kuwatumia makhudami ndio hii, kwamba ukitamka jina hili Nihtahitir, Nihtahitir mara idadi kadhaa, kuna bukhuli ukiwa umewasha, anakuja huyu, halafu unamwambia kanifanyie jambo fulani. Na hawa ndo wanaotumika chini ya ardhi kwenda kutoa hata zile mali almasi zilizofichwa chini ya ardhi. Anasema kwa hiyo wa kwanza anaitwa Nihtahitir, wa pili anaitwa Mahatir, wa tatu anaitwa Tahatahatir, wa nne anaitwa Tahaitir, wa tano anaitwa Lahataitir, wa sita anaitwa Jahaltaitir, Jahaltatwir, Jahaltatwir, wa saba anaitwa Fahataitir. Nitarudia, wa kwanza anaitwa Nihitaitir, wa pili anaitwa Mahatir, wa tatu anaitwa Tahatahatir, wa nne anaitwa Tahaitir, wa tano anaitwa Lahatatwir, wa sita anaitwa Jahaltatwir, wa saba anaitwa Fahataitir.
Anasema hawa ndio viumbe mahudami wanaokaa baina samai wal ardhi wa ma bainahuma. Ukisikia ma bainahuma ni hawa akina ni Haitaitir, Mahaitaitir na wale kina Shamsi, kina Zuhura na wengineo. Ndio viumbe ambao Allah amewataja kwenye Qur'ani na kusema Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, Mola mlezi wa mbingu na ardhi na vile vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Viumbe ni hao. Na kwa upande wa mbinguni kuna viumbe ambao wanaitwa Qamar, Utarid, Zuhura, Shamsi, Mirikhi, Mushtara, Zohar. Hao ndio walioko huko. Hawa ni viumbe maalum ambao hushughulikia mambo yanayohusu huko mbinguni na ardhini. Maana hawa ndio viumbe wenye siri nyingi sana, tunawaita saba al-asma'i sirriya. Akasema hawa viumbe majina yao yanaitwa sab'atun asma sirriya, majina saba yenye siri za ajabu sana katika mambo ya utabibu. Ni Ahdali anatoa darsa kwa Shekhe AbalQasim, anaambia haya ni majina saba yenye siri kubwa sana. Kuna dua ukizifanya kisha ukataja majina haya inaweza kutimka vumbi la hatari. Sasa hilo jina la nane ulilolisahau, huyo ndo mtawala wa mahudamu wote wa kijini ambao jina lake anaitwa la Makafanjal. Akasema nakumbuka kweli. AbalQasim akasema nimekumbuka kweli, alinitajia jina la nane na limekuwa ni hivyo hivyo. Akasema huyu anaitwa la Makafanjal. Anasema huyu jamaa ni hatari sana, ukimtumia katika mambo yako huyu jamaa anawakomesha sana majini. AbalQasim akasema dah, ni kweli umenikumbusha. Adali akamwambia basi sasa tumekubaliwa na punde tutapata majibu tu ya Shukairia, na huyo akiamua kukufanyia kazi la Makanjal, akiamua kukufanyia kazi basi jambo lake linakuwa kubwa, watakombolewa kila kiumbe aliyefungwa mbinguni na ardhini. Maana huyo akitoa oda yake, basi viumbe waliokuwa wamezuiliwa mbinguni watafunguliwa, viumbe waliokuwa wamefungiwa duniani watafunguliwa, kwa sababu ni kiumbe ambaye ana sifa kubwa na jina lake lina utawala mkubwa sana duniani na ardhini na baina ya mbingu na ardhi. Adali akasema sasa itabidi ile siku ya mwisho wa saumu yetu tufanye maombi kwa pamoja ili akafichuliwe kule aliko Shukairia. Lakini majina haya yana utisho sana kwa majini. Unajua majini wengine hawana adabu. Kama kuna jini mkorofi anasumbua sana, basi ukimtajia majina haya anajua sasa umemtafutia kiama. AbalQasim akasema, Sheikh Adal, hizi elimu zako wakati mwingine mimi huwa zinanishangaza sana. Allah anasema yeye ana majina mazuri, tumuombe kwa majina hayo. Kwa nini wewe majini wakorofi wasiwatajie majina ya Allah, badala yake unasema tuwatajie majina ya viumbe hao? Huoni kuwa kuna tatizo hapo? Adal akamwambia ni makosa sana kumtajia au kuyafanyia majina ya Mungu ni madogo kuliko majina mengine, ni makosa. Lakini hii haimaanishi kuwa kuna shirki hapo. Unajua kiumbe yoyote ana silsila yake na mahusiano na kitu fulani. Mfano, hata hapa duniani kwenu utaona kama mtu anafanya kosa, alafu mtu yule baada ya kufanya lile kosa ukamwambia nakwenda kukushtaki polisi, utamwona mtu yule anavyobabaika na kuogopa polisi. Lakini mtu yule ukimwambia kwa kosa hilo ulifanya na kwenda kukushtaki kwa Mwenyezi Mungu, yani namshtakia Mwenyezi Mungu, utaona mtu wala hastuki kwa jambo lile. Kwa nini? Katajiwa jina la Mwenyezi Mungu akustuka, lakini ametajiwa jina la binadamu amestuka. Unadhani kwa nini? AbalQasim akasema da, mara nyingi watu huogopa polisi kuliko Allah. Akasema hata viongozi wenu wa nchi, Adali akamwambia hata viongozi wenu wa nchi wakitaka Mungu aogopewe zaidi katika hii dunia wanaweza, na ndio maana Mungu aliwatawalisha na kuwapa uwezo mkubwa katika dunia ili wamsaidie kazi yake. Leo utasikia kuna kiongozi anaitwa kwamba amechaguliwa na Mungu. Yaani kuna watu wanasema huyu kiongozi kachaguliwa na Mungu, lakini ukimuona hakuna jambo lolote analofanya la kumsaidia Mungu, ila huisaidia misingi ya siasa tu kuweza kuimarika. Kwa hivyo viongozi hawa wamepewa utisho na Mungu ili watoe kauli Mungu iweze kuitikiwa na watu wengi. Na ndio maana leo akitokea kiongozi wa kidunia Akisema sitaki kuona watu wanatembea nusu uchi mabarabarani wala kuingia katika maofisi, basi watu wote watatii amri hiyo. Lakini Mungu ameshasema kitambo kwamba sitaki kuona watu wanatembea uchi, lakini bado watu wanatembea uchi. Kwa hivyo Mungu aliamua kuweka viongozi katika hii dunia ili viongozi wale wamsaidie kupaza sauti ambayo Mungu anataka ipazwe ifike kwa wanadamu. Lakini bahati mbaya viongozi wengi wanajisahau, kwa kuwa wanachaguliwa kisiasa, wanaamini kwamba wao kazi yao ni kutumikia siasa, wanaacha mambo ya Mungu. Na inafikia mahali anasema kabisa usichanganye dini na siasa, ni kuonyesha kwamba mambo ya Mungu yapo kando. Lakini wajue viongozi kwamba dhamana mliopewa sio kusaidia matumbo yenu, sio kusaidia mambo yenu, bali Mungu anatakiwa aheshimiwe kupitia ndimi zenu, kupitia msaada ambao nyinyi mtaufanya, kwa sababu Mungu amewapa pawa halisi. Na ndio maana kiongozi akiwa muovu sana, hana hofu ya Mungu wala azungumze mambo ya Mungu, na Mungu anamfanya kiongozi yule kudharaulika kwenye jamii, anamfanya kiongozi yule kutokusikilizwa kwenye jamii, anamfanya kiongozi yule kuondoka mapenzi kwenye jamii. Utakuta watu hawampendi, watu hawamjali. Ni kwa nini? Kwa sababu ameacha kuifanya kazi halisi inatakiwa kufanywa katika uongozi wake. AbalQaasim akamwambia, sawa, nimekuelewa mzee wangu, hilo la kwanza, lakini nina jambo lingine. Akasema lipi? Akasema yule rafiki yangu pamoja na yule binti anayetaka kumuoa na familia yake wameshafika, wako stendi hapo, wanakuja hapa, kwa hiyo tunafanyaje? Adal akasema sawa, waache waje, tutazungumza nao. Wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, mara wakasikia mlango umegongwa. Walipofungua ni wale wageni, wakakaribishwa ndani. Baada ya kuingia ndani, AbalQaasim akatoa utambulisho, na hapo Adali akaanza kumhoji yule binti, lakini kila swali analomuuliza majibu anayojibiwa hayaeleweki. Ndipo akawaambia, naomba nyote mnipishe hapa, nibakie mimi na AbalQaasim na huyu binti tu peke yetu, kuna maswali nataka kumhoji. Wale wazee pamoja na yule mchumba wake yule binti wakatoka nje. Sheikh Adali akaanza kumuuliza yule binti, akamwambia, binti unaitwa nani? Binti akasema naitwa Tabia. Akasema una tatizo gani? Akasema mimi kila ikija posa nyumbani huwa nakataa kuolewa, na si kama napenda, ila nina jini akipanda anawafukuza wachumba wote. Adali akamwambia, wewe huna jini, nikikutazama naona kila kitu, huna hata chembe ya jini, ila kuna jambo linakushughulisha, niambie kama mzee wako, nataka kukusaidia. Binti alibanwa sana na Adali, mwisho akasema basi sawa mzee wangu, naomba nikwambie ukweli. Akamwambia haya, nieleze, niko tayari kukusaidia. Yule Tabia akasema, sikiliza nikwambie mzee wangu, mimi kweli sina jini, isipokuwa mimi nimelelewa katika mazingira ya adabu sana za dini nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu sisi ni aibu kwa mwanamke kuolewa akiwa hana bikra. Sasa mimi unavyoniona hapa tayari nimeshaanza michezo mibaya, kwa hivyo nimeshatolewa bikira yangu. Ndugu zangu wote, dada zangu wameolewa wakiwa na bikira zao, mimi ni mdogo, sina bikira. Sasa naona haya kwamba nikiolewa, nitakapokwenda kwa mume, mume wangu akiona hali niliyokuwa nayo itakuwa ni aibu kwa wazazi wangu. Kwa hiyo ndo maana na wakati mwingine najiekti kama nina shetani, ili mradi tu ile aibu yangu isijulikane. Kwa hivyo naomba shekhe, unifichie aibu yangu hii. Mimi tayari nimeshafanya michezo mibaya, najutia sana kwa kitendo nilichokifanya, bikira yangu imeshaondoka tayari. Kwa hiyo ndio maana naogopa kwenda kuolewa, ndio maana najisingizia nina shetani ili watu waogope kuja kunioa. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, niwaambie kwamba sio kila anayepandisha na shetani. Kuna watu wengine wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia tu. Kwa mnatakiwa mkae nao, mseme nao, mtajua kwamba tatizo lao liko wapi. Utaona leo mtu anapandisha mashetani na nini, hapana. Kuna wengine na mambo yao tu ya kisaikolojia. Kama hapa Adal alipoligundua hili jambo, Adal akamwambia sawa, nimekuelewa. Sasa mimi nitatafuta lugha nzuri ya kuongea na wazazi wako, lakini nitakapokuwa naongea na wazazi wako, wewe unatakiwa ukubaliane na mimi ninachokisema. Akaambia sawa, akaambia nitakusaidia ili uweze kuolewa. Adal akasema sawa, naomba sasa muingie ndani. Walipoingia pale, yule bwana mkubwa yuko pale anayetaka kuoa, na mamake yule mtoto yuko pale, na babake mtoto yuko pale. Adali akatumia hekima akasema, akamwambia nimejaribu kumhoji mtoto wenu, nimegundua kwamba ana tatizo kweli, ana jini mbaya sana, lakini huyu jini tumezungumza, tumekubaliana kwamba atatoka. Lakini wakati tunakubaliana kwamba atatoka, yule jini kanipa masharti kwamba yeye amekaa muda mrefu sana katika umwili, kwa hivyo hawezi kutoka hivi hivi. Anapokwenda kule atakwenda kuulizwa mbona hakuleta athari yoyote. Kwa hivyo jini kaniambia niwaambie nyinyi muchague, Mnataka aweke athari gani kwa mtoto wenu? Kaniambia athari moja katika hizi nne, mchague moja. Kasema yeye yuko tayari kutoka, lakini akitoka anaweza kutokea machoni. Akitokea machoni, binti yenu atakuwa kipofu. Kwa hivyo mkubali, tukubaliane tu hapa, tukisema tumruhusu atokee wapi, basi ni sehemu tu ya kutokea. Akiamua kutokea hapo, basi anaenda kuweka athari hiyo. Akasema au mumruhusu atokee masikioni. Anasema akitokea masikioni, binti yenu atakuwa kiziwi, hawezi kusikia tena. Akasema tuchague atokee mdomoni, lakini akitokea mdomoni, binti yenu atakuwa bubu, hawezi kusema tena. Akasema lakini mchague au aweze kutokea sehemu ya siri ya kike yake, yani sehemu ya kike ya ukeni kwake. Akitokea kwenye farji yake, akitokea sehemu ya kike, basi atakwenda kuivunja bikira ya binti yenu. Sasa mchague atokee machoni binti yenu awe kipofu, atokee masikioni binti yenu awe kiziwi, atokee mdomoni binti yenu awe bubu, au atokee kwenye sehemu yake ya siri ya mbele binti yenu aharibikiwe bikira yake. Mtachagua lipi? Pale pale wakatazamana wazee wakasema bora atokee sehemu ya bikira. Pale pale Adela akasema basi tumekubaliana, huyu jini atatoka na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Basi nendeni mkamwozeshe, hakuna shida. Akasema kwa sasa hivi anaweza kuoa? Akasema anaweza kuoa. Yule bwana mkubwa akaingia kwenye kuoa. Alipomuoa yule binti, siku aliyokutana naye akakuta binti hana bikira, lakini wakajua kwamba hii imetolewa na yule jini ambaye ameondoka, na wazee pale wakafurahia, ndoa imepita, na yule bwana hakuwa na tatizo na mke wake, kwa sababu alijua bikira haikutolewa na mwanadamu, bali imetolewa na jini wakati wa kuondoka. Hizi ndio hikima alizojaliwa bwana Ahdali. Walipomaliza vile, wale wakaondoka na shughuli yao ikaenda kuendelea. Wakati walipoondoka, turudi sasa tuangalie kwa kina Ozi nako nini kinaendelea. Ozi akiwa yupo gerezani, kilichoshangaza zaidi, taarifa zile zimemfikia kwamba kimezuiliwa, hakuna chochote kitakachoendelea kuhusiana na yeye. Lakini kule Yusuf tayari ameshachukua madaraka makubwa. Maimuna Ababil akakaa kikao pamoja na majini wengine wa Subiani, wakasema huu mpango wala sio Yusuf, tutaingia vitani kwenda kupigana na kina Nahiri. Haiwezekani Yusuf atudhalilishe namna hii, ikiwa yeye, ikiwa si yeye, hajui mkataba wetu tumefungaje, lazima tufanye jambo. Nini kiliendelea? Usikose ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji katika episodi inayofuata ili tuendelee kupata mambo mazuri kama haya. Lakini mimi nikwambie wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu tumia muda huu kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa vinavyokujia kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa wale wakazi wa Dar es Salaam Tanzania kule, tunawaambia kama kawaida, siku ya Jumapili dua zinaendelea pale kituoni. Utafika utapata dua, wako vijana mahiri wanaendesha dua. Lakini vile vile kesho Jumapili pale kituoni kutakuwa na dawa maalum kwa ajili ya kuwafanyia wanafunzi wetu dua maalum, wanafunzi wanakwenda kufanya mtihani wa form 4. Lakini kwa hapa Kenya, wewe unaotaka kutuona kesho Jumapili, utakuja na chupa yako ambayo chupa ile itakuwa tupu. Kuna kombe maalum tutakuandikia kwa ajili, tuna dawa maalum tutakupa kwa ajili ya kwenda kuwapa watoto wako wanaokwenda kufungua skuli, na tutatoa bure kabisa. Kwa hivyo ni kufika hapo. Ila zile Khaizarani, miti saba, annabati ziko tayari kwa wale wanaohitaji wakazi wa Kenya waje kuchukua, na kama unahitaji ushauri wetu kuzungumza na sisi, tutaonana na tutazungumza mengi kabisa. Kwa haya mimi niishie hapa, tukutane katika episode inayofuata tuone mambo yaliendelea vipi. Kwa sasa tufanye dua kama ilivyokuwa desturi yetu. Chukua maji yako, sogeza karibu na mdomo wako, tufanye dua hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal alamin. Bismillahi awwalina anzana Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhauful hali bi amradhi wa fuqdan, taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badan. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie.
Rabbana, bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana, takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ile dua yetu ya kila Ijumaa inaendelea, tutakuwa tunafanya ile ni mustamiru, ni dua yenye kuendelea. Kwa hivyo utatuma tu sadaka yako ya shilingi 2000 hata kwa pesa zile kwa namba ile ya 0713205010 au 0759205010. Walioko Tanzania unaweza kutuma hapo, tutafanyiana dua. Waliopo Kenya usitume kwenye hizi namba kwa sababu hamna hata moja iliyokuwa na M-Pesa au Airtel Money, hakuna hata moja, usitume hapo. Badala yake wewe njoo, unaweza ukalipia hapa hapa ili siku ya Jumapili tuweze kufanya Ijumaa tuweze kufanya ile dua ya riski pamoja na dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu. Kwa wakazi wa Kenya sasa sio shilingi 2000, nadhani wao itakuwa labda ni shilingi 100 hivi kama sikosei, watapiga hesabu zao. Unaweza ukaja kwa ajili ya kufanya dua hiyo. Kwa sasa tuishie hapa, tukutane kwenye episodi nyingine itakayofuata ya sehemu ijayo. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.